Ile mechi nilisema kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu in advance, lakini hii mechi ya kesho ni advance more than na ile ambayo tumetoka. Lakini kikubwa napenda niwaambie mashabiki na Watanzania kwamba KMC tumekuwa na msimu ambao haukuwa mzuri sana wala haukuwa mbaya sana, mpaka kesho tunaenda kumaliza ligi tupo nafasi ya 10, na msimu uliopita tulimaliza katika nafasi ya 5 tukiwa nyumbani, lakini safari hii imekuwa tofauti kidogo, tunakwenda kumaliza mechi yetu ya mwisho tukiwa ugenini. Kwa hiyo kile ambacho wamekuwa wakitusupport katika michezo yote ambayo tumekuwa tukianza tangu mechi ya kwanza na Polisi mpaka tunakwenda kumaliza na Dodoma, tunawashukuru na tunasema kwamba kikubwa ambacho tunaweza tukasema kwa sasa ni kwenda kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi kwa heshima. Tumekuja Dodoma tukijua kabisa kwamba ni timu ngumu na wao wanahitaji matokeo zaidi, lakini tunachokiangalia sisi ni kuwapa furaha mashabiki zetu ili kuona kabisa kwamba katika msimu mwingine ambao tunakwenda kuanza tutakuja katika hali ya namna gani. Kwa hiyo hapa Dodoma tunajua tuna mashabiki, kwa hiyo kesho waje watusupport. Wale wa Dar es Salaam na hapa ni karibu, ni masaa 8 tu ambao unaweza ukafika hapa kuja kuisupport timu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu timu iamke salama, na tunaamini kwamba vijana wetu siku zote wamekuwa wakipambana kwa ajili ya manispaa yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo hatuna shaka na wachezaji wetu kwa sababu wapo hapa kupigania kwamba timu inakwenda kupata pointi 3 licha ya kwamba tunaokutana nao pia na wao wanahitaji matokeo. Asanteni sana.
Tangu jana, kwa maana tuna siku ya leo ya mwisho wa kujiandaa. Kiujumla tuko salama, wachezaji wote wako vizuri, tumesafiri salama kasoro mchezaji ambaye walipata injuries kwa mechi na Biashara. So wanaendelea vizuri kwa maana ripoti ya dokta mpaka leo tunaangalia jinsi gani wanaweza kuwa, lakini hatuna tatizo na hilo kwa maana tulisafiri na wachezaji kwa maana ya idadi nzuri, kwa kama watakuwa hawapo basi wanaweza wengine wakareplace. So tuna siku ya leo ya kujiandaa, tuna homework kuangalia nini ambacho tulikosea mchezo ulioisha. Tujaribu kuangalia, tunakwenda kucheza mchezo mmoja hatari sana na ni mgumu sana kwa maana ya kumaliza ligi. Lakini kujaribu kuangalia sisi sote tumetoka kupoteza na Biashara na wenzetu wametoka kupoteza. Lakini sisi tumetoka kupoteza away, wao wamepoteza nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo mmoja, ndio maana nimesema hatari, kwa maana sidhani kama wanaweza kukubali kupoteza tena mchezo mwingine. Kwa hiyo tuna homework kubwa sana kama KMC kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa katika mwenendo mzuri wa kuweza kupata matokeo. So tuna respect Dodoma ina good player, ina vijana, ina senior player ambao wana experience muda mrefu, wana staff nzuri, chochote ambacho wanaweza wakifanya wakiwa nyumbani na wana washabiki, inaweza kuwa hatari kama nilivyosema. Lakini kiujumla sisi benchi la ufundi pamoja na bosi wetu Hitimana tuna respect kwa kila zone. Tumejiandaa kwa maana ya kuangalia tahadhari katika kila maeneo kwa maana ya homework yetu ikianzia jinsi Dodoma wanavyocheza. Naamini kila mchezo na plani yake jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumika na Dodoma. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze kufika salama hiyo siku ya kesho, ili tuweze kwenda na mwenendo huo na kumaliza vizuri katika ligi. Lakini it's not easy kwa maana kwamba tuko away, ni ngumu sana kwa kusema kwamba nini ambacho kitatokea. Tunamwachia Mungu, lakini kwenye maandalizi kila mmoja anajua jinsi gani amejiandaa na jinsi gani anaweza kwenda kukubaliana na mwenzake. Upande wa mashabiki wa KMC naamini hapa sio mbali sana kutoka Dar es Salaam na kuja hapa, tunahitaji support yao pia. Kama tulivyoanza basi tumalize wote tukiwa salama. Lakini kumbuka hii ni marathon, unaweza ukaanza vibaya na ukamaliza vizuri, na unaweza ukaanza vizuri na ukamaliza vibaya. So support yao ni muhimu, dua zao ni muhimu katika mji huu. Ukijaribu kuangalia hizi ni timu zote zinatoka kwenye majiji, lakini kirekodi Dodoma ni timu nzuri sana, ni timu nzuri sana katika miaka ya karibuni.